Wanangu wapendwa sana, tunakumbuka pia mwaka huu ile siku Bwana wetu Yesu Kristo alipowapa mitume upadri wake na kutupa sisi pia. Je, mwataka kuweka tena ahadi mlizotoa zamani mbele ya askofu wenu na mbele ya waamini? Je, mwataka kuunganika zaidi na Bwana Yesu na kufanana naye kwa kujikana wenyewe na kuzithibitisha ahadi za majukumu yenu matakatifu ambayo mkisukumwa na upendo wa Kristo mliyapokea kwa furaha kwa ajili ya kanisa lake siku mlipopewa upadri? Je, mwataka kuwa wagawaji waaminifu wa mafumbo ya Mungu kwa njia ya Ekaristi Takatifu na maadhimisho mengine ya kiliturujia na kutekeleza kwa uaminifu jukumu la kufundisha, mkimfuasa Kristo aliye kiongozi na mchungaji, sio kwa tamaa ya mali, bali mkisukumwa tu na juhudi ya kutaka kuokoa watu?
Tusimame kwa ajili ya maombi ya mapadre, askofu na kanisa zima.
Nanyi pia wanangu waamini wapendwa sana, waombeeni mapadre wenu ili Bwana awashushie wingi wa mema yake, wapate kuwa watumishi waaminifu wa Kristo, kuhani mkuu, wawafikisheni kwake yeye aliye asili ya wokovu. Kristo utusikie, Kristo utusikilize. Niombeeni na mimi pia nipate kuwa mwaminifu katika jukumu la kitume nililokabidhiwa katika unyonge wangu, niwe kati yenu siku kwa siku mfano ulio hai na mkamilifu zaidi wa Kristo aliye kuhani, mchungaji mwema, mwalimu na mtumishi wa wote. Bwana atulinde sote katika upendo wake, naye mwenyewe atufikishe sote wachungaji pamoja na kondoo kwenye uzima wa milele.
Karibuni kwa matoleo.